Wakenya wamvulia kofia Winnie Odinga kwa haiba yake ya ucheshi huku wakisema kama baba yake tu. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na RN Digital na kumbuka kusubscribe. Msemo wa zamani unaosema kwamba tufaha halianguki mbali na mti, na baadhi ya Wakenya wanafikiria kuwa ndivyo ilivyo kwa kiongozi wa upinzani humu nchini Raila Odinga na binti ya Winnie Odinga. Kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ni mwanasiasa mwenye mvuto na mzoefu na mwenye wafuasi wengi kote nchini Kenya na kwingineko, akiwa mfalme na hata kuwania urais mara kadhaa. Raila na mkewe mpendwa Ida Odinga walibarikiwa kupata watoto wanne: Fidel Odinga, Rosemary Odinga, Raila Junior na Winnie Odinga. Lakini Fidel Odinga alikufa mnamo Januari 4 mwaka 2015. Hapo awali Fidel alipigiwa upato kuchukua urithi wa kisiasa wa babake na hata kupaa juu zaidi, lakini kifo hicho kiliwaacha wengi na wasiwasi huku kuhusu kuendelea kwa siasa za Raila Odinga. Hata hivyo, shauku kubwa ya kisiasa ya Winnie almaarufu Chogo na uhusiano mkubwa wa baba binti ulimuona akiandamana na Raila almaarufu Baba kwenye mikutano ya kisiasa na kumfanyia kampeni vikali urais katika urais wake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kiti kile ambacho alikuwa anakitafuta. Winnie Odinga alitajwa miongoni mwa watoto wa wanasiasa ambao walikuwa wamewaunga mkono wazazi wao na kusifiwa kwa ujasiri wake na haiba yake isiyozuilika. Katika mahojiano yake kwenye runinga na podcast yalionyesha ulimwengu jinsi alivyokuwa mtu wa ufasaha aliyefichuliwa na mwenye kubadilika badilika, na hotuba yake hivi majuzi ya Kiswahili mjini Thika wakati wa mazishi ya babake Maina Korobia ya ELA ilikuwa thibitisho la jinsi alivyokuwa na ujuzi na ustadi mkubwa katika kuzungumza mbele ya watu. Ilipofika zamu yake ya kuhutubia waombolezaji, Winnie alizungumza kwa Kiswahili si kikamilifu, lakini bora zaidi kuliko ambavyo angefanya hapo awali, akiwa amesoma katika taasisi kuu nchini Kenya na nje nchi ambako lugha ya taifa haizungumzwi mara kadhaa. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Digital.